Na kupitia kwenu kuzungumza na taifa juu ya masuala mawili. La kwanza ni kuhusiana na kutekwa kwa mtaalamu ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya chama taifa, Mzee Ali Mohamed Kibao, na la pili linahusu matukio mawili muhimu katika ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa na taathira yake. Na kwa kweli baada ya kuwa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa limekwishatolewa, mwongozo umekwishatolewa, ratiba imekwishatolewa, kwa nchi imekwishaingia katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakuwa na utamaduni wa kuwaita mara kwa mara katika kipindi hiki cha kuelekea tarehe 27 Novemba 2024, ambayo ndio siku ya upigaji kura, uhesabuji kura na utangazaji wa matokeo, kupeana briefings ama kupitia kwa katibu mkuu au kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano kuhusiana na masuala yanayohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa na makando kando yake. Lakini leo kutokana na tukio lililojitokeza jana jioni ambalo mimi nilipata taarifa zake usiku, talipa uzito zaidi tukio hili ambalo limejitokeza jana jioni, mimi nilipata taarifa zake usiku wa jana. Jana nilipokea taarifa usiku ya kwamba majira, kwa kadiri ya maelezo niliyopewa, ya kama saa 12 jioni na ushee hivi, kulitokea tukio naliita la kutekwa, sio kukamatwa, kwa Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya chama taifa. Tukio hilo limetokea eneo la Kibo pale karibu na Tegeta pale karibu na Kibo Complex, ambapo Mzee Ali Mohamed Kibao akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, yeye makazi yake yako Tanga, makazi yake ya kudumu, alikuwa anatoka Dar es Salaam kwenda Tanga, akiwa amepanda basi la Tashrifu namba T 343 EES. Kwa kadiri ya maelezo niliyopewa, gari hilo lilipofika maeneo ya Kibo Complex kwa ajili ya kuchukua abiria mmoja ambaye alipandia pale Kibo Complex, basi likazuiwa na gari mbili. Gari moja nyeupe ikiwa mbele aina ya Land Cruiser kwa maelezo niliyopokea la wazi, na nyuma kulikuwa na gari dogo nyingine. Gari zote mbili hazikuwa na nembo yenye kuonyesha kwamba ni gari ambazo ziko chini ya nani au chombo kipi cha dola. Na wakashuka watu kutoka kwenye magari hizo mbili wakiwa na silaha. Mmoja kati ya hao watu akaenda kwenye kioo cha mbele cha dereva na akamwambia dereva asiondoe gari, na wawili wakaingia ndani ya gari na wengine wakabaki nje. Wale walioingia ndani ya gari, kwa maelezo ya mashuhuda, ni kwamba walikwenda moja kwa moja kwenye kiti alichokaa Mzee Ali Mohamed Kibao na wakamchukua kwa nguvu, na wakati wanashuka akaongezeka mwingine mmoja ambaye inaonyesha alikuwa ndani ya gari hilo kwa kivuli cha kama vile ni abiria, akashuka pamoja wengine. Kwa hiyo watu watatu wakamchukua wakaungana na hao wengine waliokuwa chini na silaha. Na kwa maelezo niliyopokea ni kwamba pamoja na kumchukua kwa nguvu, walimpiga vile vile wakati wanamchukua. Na awali nilielezwa kwamba hao watu walionekana kama vile ni polisi, Lakini baada ya kufuatilia kwa karibu kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi kwa mashuhuda mbalimbali, hao watu waliomchukua hawakujitambulisha kama ni polisi, ila watu waliwaita polisi kwa sababu ya vitu viwili walivyokuwa navyo. Moja, bunduki walizokuwa nazo, lakini pili, kwa kuwa walimfunga Mzee Ali Kibao pingu. Sasa kwa sababu vitu hivi vinatumiwa na polisi vile vile, watu wakasema, washuhuda wakasema kwamba walikuwa ni polisi. Lakini taarifa za ziada nilizozipokea ni kwamba kwenye gari hilo katika eneo la mbele karibu na dereva, kuna abiria mwingine alisafiri na gari hilo ambaye ni askari mstaafu wa traffic anayeishi Bagamoyo. Kwa wakati zoezi hilo linatendeka, dereva akamuuliza yule mtu, kwa sababu anafahamiana naye, kwamba hiki kinachoendelea kiko sawa na hawa ni wakina nani. Kwa mujibu wa maelezo niliyopokea kutoka kwa waliosikiliza hiyo conversation, ni kwamba askari huyo mstaafu aliyekuwa ndani ya gari alisema kwamba kwa aina ya bunduki walizokuwa nazo hao watu waliokuja kumchukua kwenye basi, si bunduki ambazo kwa kawaida hutumiwa na jeshi la polisi. Kwa maelezo hayo niliyopokea, ni bunduki ambazo zinatumiwa na idara ya usalama wa taifa. Na akasema kwa aina ya uchukuaji waliofanywa wa kumchukua bila kuzungumza na mtu yoyote, kueleza sababu za kumchukua, na kwa kutumia mabavu waliotumia na mamlaka waliokuwa nayo kama vile ya kuchukua mamlaka ya basi na yakawa chini yao, hawa wahusika ikaelezwa kwamba kuna mwelekeo mkubwa kwamba ni watu wa idara ya usalama wa taifa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza na nyinyi, hatujapata taarifa zenye kuonyesha Mzee Ali Kibao yuko wapi na ana hali gani. Tumetuma mawakili wa chama kwa ajili ya kwenda makao makuu ya jeshi la polisi Central, sababu tukio limetokea Dar es Salaam na Central Police iko Dar es Salaam, ili kama anashikiliwa na polisi kwenye kituo chochote cha polisi, polisi waseme wao ndio wanamshikilia. Lakini mpaka sasa hatujapata taarifa iwapo anashikiliwa na katika kituo chochote cha polisi. Kwa hiyo katika muktadha huo, wakati tukifuatilia taarifa zaidi na wakati tukijiandaa kuchukua taarifa zaidi, hatua zaidi, nimekuja mbele ya vyombo vya habari kueleza tu kwamba mosi, kiongozi wetu na kiongozi mwenzetu ametekwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Nitoe mwito kwa IGP wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi, kueleza iwapo Ali Kibao ametekwa na jeshi la polisi, waeleze sababu za kumteka, yuko wapi na ana hali gani. Kwa kawaida huwa tunajizuia sana kuzungumza kuhusu idara ya usalama wa taifa. Lakini kwa sheria ya idara ya usalama wa taifa kuna mtu mmoja tunaweza tukamtaja na tukaweza kumzungumza, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Natoa mwito kwake ajitokeze, aeleze iwapo idara ya usalama wa taifa imemteka Mzee Ali Mohamed Kibao, yuko wapi, ana hali gani na kwa sababu gani wamemteka. Na kwa kuwa vyombo vyote hivi viwili, idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi, viko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama amiri jeshi mkuu, Nitoe mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kueleza iwapo yeye ndio alitoa maagizo ya Ali Mohamed Kibao, mjumbe wetu kwenye sekretarieti ya chama taifa, kutekwa na chombo kimojawapo cha ulinzi na usalama, na aeleze iwapo yuko mikononi mwa chombo anachokifahamu Rais Mzee Ali Kibao yuko wapi na ana hali gani. Sisi kama chama, kwa uzito wa matukio haya ya utekaji, utesaji na matukio mengine yanayoshabihiana na hayo yaliyoanza kwa nyakati mbalimbali, lakini yaliyoshamiri kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na matamko tuliyokwisha yatoa kupitia kwa mwenyekiti wa chama taifa mara baada ya matukio ya Mbeya ya tarehe 11 na 12 alipozungumza nanyi hapa tarehe 14 mwezi Agosti, kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa chama mara baada ya polisi kusambaza taarifa ya tuhuma za uongo dhidi ya kilichoitwa kwamba mpango wa Chadema kuvamia vituo vya polisi. Tulitoa matamko na pia katika mkutano maalum na waandishi wa habari ambao mwenyekiti wa chama alizungumza nanyi kuhusiana na utekaji unaoendelea na akazungumzia ambao wametekwa na mpaka sasa bado hawajulikani wako wapi: Deo Soka, Frank Mbise, Jacob Mlai, Dionis Kipanya na wengine. Tulitoa matamko mbalimbali. Kwa uzito wa matukio haya ya utekaji yanayoendelea na yanayoendelea kushamiri, sekretarieti ya chama imeanza maandalizi ya kikao cha kamati kuu ya chama ili kwa tarehe ambayo tutautangazia umma baada ya maandalizi kukamilika, tukutane pamoja kama chama, tutafakari hali ya usalama nchini ikiwemo matukio hayo ya utekaji na kufanya maamuzi ya pamoja, na baada ya maamuzi hayo tutaueleza umma wa Tanzania juu ya hatua za ziada ambazo tutachukua. Lakini pamoja na kusubiri kikao cha kamati kuu ya chama, Chadema inaongozwa kwa mujibu wa katiba ya chama, na katiba ya chama imetoa majukumu kwa wanachama. Ibara ya 5.3 ya katiba juu ya wajibu wa mwanachama, ibara ya 5.35 ya katiba ya chama imesema mwanachama wa Chadema anatakiwa kuwa tayari kupambana na namna yoyote ya uonevu, ukandamizaji, udhalilishaji na ubaguzi. Uonevu huu wa utekaji, ukandamizaji huu wa utekaji unapaswa kuchukuliwa hatua na kila mwanachama wa Chadema popote pale alipo, na sio mwanachama tu wa Chadema, Watanzania wote kwa masharti yetu ya uraia tuna wajibu wa kulinda katiba ya nchi, tuna wajibu wa kulinda haki za wananchi. Kwa hiyo nitoe ombi maalum kwa Watanzania wote, iwe ni viongozi wa dini, mashirika mbalimbali ya kiserikali, taasisi mbalimbali, iwe ni watumishi wa ndani ya mfumo wa serikali, ikiwemo ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama, wanaokerwa na mserereko huu wa nchi yetu kutumbukia kuwa kwenye taifa la kipolisi na taifa la kidola, police state, taifa lenye vyombo vya utekaji, taifa lenye vyombo vya kupoteza watu. Tushirikiane kwa namna mbalimbali, kila mmoja kwa namna yake, kukomesha hali hii. Sisi tutachukua wajibu kwa upande wetu, lakini tunaona kwamba hili ni jukumu letu sote kwa wote.
Kwa sababu leo litakuwa kwa Mzee Ali Mohamed Kibao, kesho litakuwa kwa Deo Soka, kesho kutwa litakuwa kwa Frenki Mlai, siku nyingine itakuwa kwa Dionis Kipanya. Litazunguka mpaka litafika kwako. Lazima tuidhibiti hali hii mapema. Mwaka 2016-17 tulipowaambia Watanzania kwamba uongozi wa awamu ya tano unaserereka kuelekea katika nchi ya kidikteta na madhara yake hayatakuwa kwa wanasiasa peke yake, ataathiri mtu mmoja mmoja. Wapo waliosema mnaupa taswira hasi uongozi wa awamu ya tano. Lakini matukio ya utekaji wa watu yalipowakumba mpaka wafanyabiashara kama wakina Mohamed Dewji na wafanyabiashara wengine wengi waliobambikiziwa kesi za uhujumu uchumi na wengine kupotezwa na wengine kupotea, taifa lilijua kwamba hapa kuna shambulio dhidi ya haki ya kuishi, kuna shambulio dhidi ya uhuru wa watu. Tumewaita tena leo tarehe 7 mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 kuwaeleza kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeachana na 4R ilizokuwa ikijinasibu nazo na sasa inaendesha vitendo vya utekaji, inaendesha vitendo vya utesaji, inaendesha vitendo vya kupoteza watu. Sasa haki ya kuishi ni haki kuu kati ya haki nyingi za binadamu. Haki ya kuwa huru ni haki mwambata inayoambatana na haki ya kuishi. Tumewaita kuwaomba Watanzania wote tushirikiane, kila mmoja kwa namna yake, kukabili vitendo vinavyofanyika hivi sasa dhidi ya haki ya kuishi na dhidi ya watu kuwa huru. Kama nilivyosema awali, sisi kama chama tutaeleza hatua za ziada ambazo tutachukua. Kumekuwa na kawaida watu wanapopotea, watu wanapotoweka, kukiwa na mashaka kwamba wamechukuliwa na vyombo vya dola, mara nyingi huwa tunakimbilia kituo vya polisi peke yake, na mara nyingi ukienda mahakamani kufungua habeas corpus, mara nyingi huwa inashtakiwa jeshi la polisi peke yake. Nitoe rai kwa mawakili wetu wa chama kuweza kuitafakari tukio hili la Ali Mohamed Kibao ambalo lina viashiria vyote vya kuhusika kwa idara ya ulinzi na idara ya usalama wa taifa katika utekaji. Waiangalie sheria mpya au marekebisho ya sheria yaliyofanyika kwenye idara ya usalama wa taifa yaliyotoa mamlaka kwa idara ya usalama wa taifa kufanya ukamataji bila kuweka mfumo wala utaratibu wa watu wanaochukuliwa na idara ya usalama wa taifa wanapelekwa wapi na haki zao zinakuwa namna gani. Katika hili swala la Ali Mohamed Kibao lifungue ukurasa vile vile wa mapambano mahakamani, na wakati umefika sasa wa kutafakari iwapo ni sahihi kulishtaki jeshi la polisi peke yake bila kuishtaki idara ya usalama wa taifa ambayo nayo inatuhumiwa kuhusika na matukio haya ya utekaji wa watu. Kwa hilo ni